Miaka 9 imepita, hakuna aliyewahi kudhani kuna siku Yanga itaitetemesha Afrika. Na sasa si tu Afrika imesimama, bali dunia nzima macho yote ni kwa jangwa la Jangwani, manjano wa kijani, mahasimu wa Msimbazi. Farhan anasema wanaume wameingia kwenye michezo ya kikubwa, hawataki fedheha, wanaikamia show vilivyo na kujenga proud of ya Mount Kilimanjaro, kisiwa cha Zanzibari, mbuga ya Serengeti, bila kuisahau Ngorongoro Crater. Toka enzi za Jangwani Boys, Navigation, Italiana, New Youngs hadi Yanga leo hii, kutengeneza historia imekuwa jadi yao, kama kugawa tano kwa washikaji zao. The club above all, Farhan anahitimisha. No Pacome, no problem. No key, basi mlango ni lazima uvunjwe na magoli ya zame kambani. Hii ndiyo Yanga ya GSM na Engineer Say my name, Hersi Saidi. Mitaa imechafuka kama la Macedo anavyobonyeza button kuediti magoli ya wananchi. Sauti tamu zinasikika zikisema mimi ni Yanga, sio ile ya Nuradhan unayoipenda, ila hizi ni sauti za mabinti vigoli, watoto wa 2000, vijana wa 90 na wazee toka enzi za kumpindua mkoloni. It's amazing. Hata mimi Shabani Rashidi inanishangaza. Sijawahi kushuhudia kundi kubwa la mabinti na wanawake wakishangilia mpira wa miguu kama kipindi hiki ambacho Yanga inacheza mpira mzuri wa viwango vya kimataifa. I'm telling you, Yanga is magnetic. Sijui mengi kuhusu Yanga. 2001 ndio mwaka niliozaliwa, ila ukiniuliza kuhusu wao basi nitakuelekeza ukayapate majibu kwa my father, Baba of all football speakers, Haji Sunday Manara. Bila shaka atakukaribisha kwa kusema hakuna Yanga basi hakuna furaha, kisha atakupeleka ukayabusu makombe katika himaya ya Jangwani. Hebu ngoja kidogo, najua utataka kujua Yanga alifikaje fainali za kombe la shirikisho la vilabu vya Afrika na kivipi walifika robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika mwaka mmoja baadaye. Kijana machachari, mwenyekiti wa wasemaji, bila shaka Ally Kamwe ikashika kipaza kukufahamisha. That is all I know. That is all I understand. Mimi naitwa Shabani Rashidi kutoka ardhi takatifu ya Manyara, born in Dodoma. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.